Mama zetu, yaani mama mwenye umri wa mama yangu, walikuwa wanafundishwa, wanaambiwa mume akija juu, weka maji mdomoni. Nilikuta hayo maneno kwamba weka maji mdomoni, yaani nyamaza. Alafu kama amekuja kwa hasira, hasira ikiisha, kaeni taratibu, zungumzeni.
Niangalia maskani, naambia leo nataka nikapike. Nikaenda kusema nikanunua nyama, nikapika kile ninachokiweza haraka. Nikanunua nyama, nikafika nyumbani, nikawasha gesi pale, nikamenya ndizi chapu. Nikamwambia leo napika mimi mwenyewe chapu. Nikachemsha.
Tunapambana huku na kule, lakini kwa kweli kina baba wanatukatisha tamaa.
Fanya kazi, kuwa na kipato, na hata kama ni kidogo, tunza familia yako. Usiache mke akahangaika kama kuku wa kienyeji.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawakaribisha sana watu wa Mungu, karibuni tumwabudu Mungu wetu katika roho ya toba na roho ya imani, na sote tusikie kwamba tuko nyumbani kwa Bwana, na tuianze ibada hii takatifu tukilitaja jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 161 hadi 168. Tusome kwa kupokezana. Wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unaihofia maneno yako.
Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka meli.
Nimeuchukia uongo, umenikirihi sheria yako nimeipokea, nimeipenda.
Mara saba kila siku na usiku, kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Ee Bwana, nimeungojea wokovu wako, na maagizo yako nimeyapenda.
Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno.
Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele zako.
Amen. Naomba washirika tuketi. Kwaya ya Ebeneza, karibuni muimbe.
Ibada hii. Tuimbe taratibu tu kwa kutafakari maneno yake. 212. Bwana twakuomba sasa, tutokee sisi hapa, kwani siku yako leo, tupe kufikiri mema. Neno lako la uzima na la ukombozi wetu, sisi tuliopotea tupate kurudi kwako. Yawe mbali kwetu sasa, kila mambo masumbufu, roho na mioyo yetu ikaungene na Mungu, tupate kutiwa ya raha iliyo kwako itakayotutokea baada ya maisha haya. Upungufu wako wote ufunike wewe Bwana, nayo utakatifu wako duniani hapa chini. Uimba nyimbo za
E Bwana Muumbaji, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yako. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana Yesu Kristo, fungue mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu mwenye enzi.
Mungu mwenye enzi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani, na kwa ajili ya Kristo Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Tuinuke tumpe Bwana sifa. Bado tuko Majira ya Utatu, ukurasa wa 290, kitabu kidogo, na ukurasa wa 392, kitabu kikubwa. Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Siku ya Bwana ya tisa baada ya Utatu. Aya ya 6 yasema, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tumwombe Mungu. Mungu mwenye enzi, wewe kwa upendo wako usio na mwisho umetukirimia ufahamu wa kweli yako na wingi wa vipaji vyako. Twakuomba utusaidie kuvitumia kama mawakili wanaostahili, tukikutolea kwa uhuru kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Somo la pili tutalisoma kutoka kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 10. Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 5 hadi wa 15. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo. Hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni mapepo. Mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili amani yenu, ifikilie, la kwamba haistahili amani yenu, na iwarudie ninyi. Na mtu Msipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba washirika mketi. Kwaya ya Uinjilisti, karibu.
Dunia naiona, ila wewe peke yako. Mateso, oh, mateso, oh, nalia kwa uchungu, mtetezi wangu ni Yesu. Majaribu yamenisonga, angalia maisha yangu. Nalia kwa uchungu, mtetezi wangu ni Yesu. Majaribu yamenisonga, angalia maisha yangu. Dunia naiona, ila wewe peke yako. Mateso, oh, mateso, oh, nalia kwa uchungu, mtetezi wangu ni Yesu. Majaribu yamenisonga, angalia maisha yangu. Nalia kwa uchungu, mtetezi wangu ni Yesu. Majaribu yamenisonga, angalia maisha yangu. Nitamtumaini Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unisikie, nitazame Bwana wangu, matendo yangu, unifanye msafi, nikutumikie. Nimekutumaini Bwana, nisiaibike milele.
Na Wakristo wenzetu ulimwenguni mote, tukiri imani, imani ya mitume. Namwamini Naomba tuketi. 335 fungu moja tu. Watoto wafike madhabahuni tuweze kuaga. 135. Sisi tulio watoto wa Mwenyezi milele, tupendane kama Yesu alivyotufundisha. Yote Mlifundishwa? Jipongeze kwa matatu. Naomba washarika msimame tuwaombee watoto. Mungu wa milele, Baba mwenye enzi, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, watoto hawa wamezunguka madhabahu yako takatifu. Tunawaaga ili Bwana waende katika mafundisho yao. Tunaalika nguvu za Roho Mtakatifu juu yao, ili Bwana wasaidie kile ambacho wanaenda kufundishwa kinate katika mioyo yao, wakuwe katika neema, wakuwe katika imani, wakikutegemea Mungu wa milele. Wabariki wazazi wao, wabariki walezi wao, wabariki walimu wao, ili Mungu hata wawapo nje ya kanisa waendelee kupata mafundisho ya ujuzi na mafundisho ya imani. Mungu Roho Mtakatifu akalie walimu wao sasa wanapoenda kuwafundisha, katika jina la Yesu, amen. Pokeeni baraka ya Mungu. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinue uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sharika. Usiwachukie ndugu waliotukosea.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Amen. Masomo ya leo ni Zaburi 119 mstari wa 161 hadi 168. Injili ya Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa 5 hadi 15 na Mithali 1 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Kichwa cha somo: tuenende kwa hekima. Matangazo usharika leo tarehe 6 mwezi wa 8 2023. Tangazo la kwanza. Leo ni siku ya Bwana ya 9 baada ya utatu. Tunawakaribisha wote katika ibada hii. Mungu awabariki kuingia, kukaa na kutoka kwetu. Tangazo la pili, Wakristo tusimame tusome neno linalotuongoza kwa mwaka huu kutoka kitabu kile cha Isaya mlango wa 60 mstari wa kwanza tu. Amen.
Amen. Wapendwa, huu ni mwezi wa 8. Na mwezi wa 8 huwa tunajifunza masomo ya unyumba. Lakini mwaka huu tutaita masomo ya unyumba, lakini tumepewa mada inayozungumzia upendo. Upendo tu, wala aliingii ndani sana, tutakuwa wote mchanganyiko. Manake nadhani dayosisi wameona kwamba upendo ndio unaozaa kila jema, lakini pasipokuwa na upendo ndiko panakoathiri kila jambo. Kwa hiyo tutazungumza hiyo mada, lakini kule mwishoni pia tutakuwa na mjadala kama nitakavyoelekeza. Lakini kabla hatujaingia kwenye mafundisho, naomba niseme neno moja au mawili. Lile somo la pili la Injili, nani amelielewa? Nilivyosoma mmelielewa? Naomba tulirudie tusome. Ni Marko 10, ni Mathayo 10 mstari wa 5 mpaka wa 15. Naomba msharika mmoja asome, na anaposoma mwingine tusikilize na tulitafakari.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Injili ya Mathayo mlango wa 10 mstari ule wa 5 hadi ule wa 15. Basi thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali Mwende kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimu, na nyumba ile ikistahili amani yenu na imfikilie, na kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Amen.
Mama zetu, yaani mama mwenye umri wa mama yangu, walikuwa wanafundishwa, wanaambiwa mume akija juu, weka maji mdomoni. Nilikuta hayo maneno kwamba weka maji mdomoni, yaani nyamaza. Alafu kama amekuja kwa hasira, hasira ikiisha, kaeni taratibu, zungumzeni.
Niangalie maskani, naambia leo nataka nikapike. Nikaenda kusema nikanunua nyama, nikapiga kile ninachokiweza haraka haraka. Nikanunua nyama, nikafika nyumbani, nikawasha gesi pale, nikamenya ndizi chapu. Nikamwambia leo napika mimi mwenyewe chapu. Nikachemsha.
Tunapambana huku na kule, lakini kwa kweli kina baba wanatukatisha tamaa.
Fanya kazi, kuwa na kipato, na hata kama ni kidogo, tunza familia yako. Usiache mke akahangaika kama kuku wa kienyeji.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.